Kuna siri ambayo Instagram na Facebook ni kama huwa hawataki wale wanaotangaza, wale wafanyabiashara wadogo wanaofanya matangazo kwenye hii mitandao ya Facebook pamoja na Instagram wasiweze kuijua. Yani ni kama huwa wanajaribu kuzihide baadhi ya mbinu ambazo unaweza ukazitumia na zikakupa matokeo mazuri. Ndio maana utakuta wale ambao wanapata matokeo mazuri kwenye matangazo yao ni wale ambao wamekaa kwa muda mrefu sana kwenye industry na ni wale ambao wamefanya matangazo mengi sana, tofauti na wale ambao wanakuwa ndo wanaingia. Utashangaa kuna mtu anaingia leo anakutana na hali ambayo kidogo si nzuri, ambayo inaweza kumkatisha tamaa kiasi akahisi kwamba mbona kama Facebook na Instagram kuna matokeo mazuri, lakini kuna watu ambao wanakuwa bado wanaendelea kufanya na wapo. Yani just imagine kuna mtu ambaye umemkuta kwenye hizo ads, yani anafanya matangazo umemkuta, lakini wewe unafanya matangazo mawili unakata tamaa kwa kuona kwamba hakuna kitu ambacho kinaendelea na hakuna matokeo ambayo ni mazuri. Ndio maana huwa naona kama kuna kitu ambacho huenda Meta huwa hawataki hawa watu wanaoanza waweze kukijua vizuri, na sijajua ni kwa nini. Huenda labda ni watu wenyewe ndio hawako tayari kuweza kugundua hivyo vitu, hawapo tayari kwa ajili ya kuweza kufanya matangazo mengi zaidi ambayo yanaweza yakawapa majibu ya kile ambacho kinawasumbua. Na kwenye episode ya siku ya leo nataka nikazungumzie mambo matano ambayo Facebook pamoja na Instagram hawapendi kabisa, na huenda hata mwenyewe ulikuwa haujui kama ndio hayo ambayo yanaathiri kiasi kwamba unashindwa kupata matokeo mazuri. Yani kiufupi naweza nikasema ni siri ambazo Instagram na Facebook huwa wanazihide kwa watu ambao ndo wanaanza kutangaza ili wasiweze kupata matokeo ambayo yako vizuri. Kitu cha kwanza ni kitu cha muhimu sana, lakini pia kitu cha mwisho ni kitu ambacho watu wamekuwa wakichukulia poa sana, lakini ni kitu ambacho ni cha msingi sana. Kwa hiyo hakikisha unasikiliza hii episode kuanzia mwanzo mpaka mwisho, ambapo utaenda kugundua hizi siri tano ambazo Instagram na Facebook hawataki na hawapendi pengine uweze kujua kupitia shughuli zako za ufanyaji wa matangazo kwenye hii mitandao ya Facebook pamoja na Instagram. Kitu cha kwanza, Meta huwa wanapendelea zaidi watu ambao wanafanya vitu kutokana na data, Wale watu ambao wamefanya testing nyingi sana na wamepata kitu gani ambacho kinafanya kazi, Kwa hiyo unaweza kukuta wewe unavyoingia kwa mara ya kwanza utafanya tangazo linaweza likakupa matokeo mazuri, lakini mara ya pili unavyokuja unaona kama kuna kitu kinapungua hivi. The more unavyoendelea ndio unaona kabisa hakuna mwanga ambao unaendelea, ambao pengine unaweza kukutia moyo kwamba okay, unakoenda pengine ni kuzuri, unaweza ukapata matokeo ambayo ni mazuri. Kwa hiyo sasa Instagram huwa wanapendelea zaidi wale watu ambao wanatumia data sana kwa ajili ya kufanya matangazo yao. Kwa mfano, ukifanya matangazo mengi sana, Instagram na Facebook wanajua kabisa kwamba okay, huyo mtu tukimpelekega wateja ambao wako hivi ndio wale ambao wanaendaga kununua, na tukimpelekea wateja kama hawa ndio wale ambao hawaendagi kununua. Kwa hiyo unakuta wewe itafika mahali au uhitaji hata kufanya baadhi ya targeting, Wewe unakuwa unafanya tu matangazo kwa sababu Instagram na Facebook wanakuwa wanajua kabisa exactly wewe watu wako ni wapi, na hao watu sasa mpaka Instagram waje kuwafahamu inataka data nyingi sana kwenye akaunti yako. Ni lazima uwe umefanya matangazo mengi sana, ni lazima uwe umefanya matangazo kwa muda mrefu sana ili uweze kupata ile database ambayo itakuwa ya muhimu sana katika kuweza kukupa matokeo ambayo ni mazuri. Kwa hiyo testi sana, testi sana kwa kadri unavyoweza, fanya matangazo mengi sana, Usikatishwe tamaa na matangazo mawili matatu. Fanya, fanya, fanya. At the end of the day utakuja utapata kitu ambacho kinafanya kazi vizuri, na ndio hicho kipindi ambacho utakuwa tayari umekuja kuigundua hii siri ya kwanza ya Facebook ambayo watu wengi huwa hawaijui sana, kiasi kwamba inawapelekea wao wanashindwa kupata matokeo ambayo ni mazuri. Kwa hiyo hili ni jambo la kwanza, lakini pia kitu cha pili, kitu ambacho watu wengi sana huwa hawakijui na nafikiri hata Instagram na Facebook na wenyewe hawapendagi watu waweze kukigundua, ni kwamba mara zote tangazo lako ambalo utalifanya kwa mara ya kwanza ni tangazo ambalo ni lazima litakupa matokeo mazuri. Yaani hauwezi ukafanya tangazo lolote kwa mara ya kwanza likakupa matokeo ambayo ni mabaya. Ni kitu ambacho hakiwezekani. Na kitu pekee ambacho watu wakijuagi hapa ni kwamba tangazo lako la kwanza, zaidi ya 80% Instagram na Facebook huwa wanafanya kila wanaloweza kuhakikisha kwamba unapata matokeo mazuri. Kwa hiyo unaweza ukajikuta kwamba umefanya tangazo la kwanza limekuletea matokeo ambayo ni mazuri, ukaona kwamba okay, na mimi ni expert na mimi ni nguli, naweza nikafanya matangazo bila changamoto yoyote. Lakini usichokijua ndo hicho kwamba Instagram na Facebook wanatumiaga sana nguvu kubwa sana katika kukuaminisha kwenye ile tangazo lako la kwanza kwamba uko sehemu sahihi, uko sehemu salama ambayo unaweza ukaipatia biashara yako matokeo ambayo ni mazuri. Kwa hiyo tangazo la kwanza always linakuwaga ni best and lazima litakupa matokeo mazuri, na hii ni namna ambavyo Instagram na Facebook huwa wanajaribu pia kuweza ni kama kupumbaza fulani hivi, ili mwisho wa siku Uendelee kuweka pesa zako nyingi, lakini pia the more unaweka pesa zako nyingi, kuna muda inaweza ikakukatisha tamaa, lakini pia kama tulivyoongea mwanzo, the more utakavyoendelea zaidi ndivyo utakavyokuwa unagundua vitu vingi ambavyo vitakurahisisha wewe kuweza kufanya matangazo ambayo yatakuwa ni bora. Kwa hiyo tangazo la kwanza usibweteke nalo sana, ni tangazo ambalo always ni lazima litakupa matokeo ambayo ni mazuri, lakini the more siku zinapokuwa zinasogea ndivyo hivyo ambavyo unakuwa unahitajika sasa uweze kutumia baadhi ya data ambazo unazigenerate, uweze kutumia vitu vyako vya msingi kabisa kwa ajili ya kuweza kutengeneza matokeo ambayo yatakuwa ni mazuri sana kwenye hiyo biashara yako ambayo unaifanyia matangazo katika hizi platform za Facebook pamoja na Instagram. Lakini pia kitu cha tatu ambacho huenda watu wengi hawakijuagi sana ni kwamba retargeting ni mbinu ambayo huwa inaleta matokeo mengi sana, huwa inaleta matokeo ambayo hujawahi kuyapata na pengine hukuweza kufikiria kama unaweza kuyapata, kwa sababu kuna utafiti ambao nimewahi kuufanya, lakini pia nimewahi kusoma baadhi ya tafiti kadhaa za watu ambao wanafanya matangazo, ni kwamba kuna muda ambao mtu mpaka aje kununua product yako anahitaji muda angalau wa kulitazama tangazo lako mara nyingi zaidi. Ni wachache sana ambao watakutana na tangazo lako for the first time na wakaweza kufanya maamuzi. Yani ni wale watu ambao pengine tayari walishapitiaga content zako, tayari walishakutanaga na account yako, lakini wengine wengi sana ni huwa inawalazimu mpaka wapitie sana hayo matangazo yako mara nyingi, ndipo wanakuwa na uwezo wa kuweza kufanya maamuzi ya kununua product ambayo unatakiwa kuinunua. Sasa ambao wanatakiwa kuinunua. Sasa unakuta watu wengi ambao wanafanya matangazo sasa, wale ambao wanakuwa wanaanza, yani wale ambao sio ma expert, atakuwa na run tu matangazo, kesho ana run tangazo, kesho kutwa ana run tangazo bila kufanya retargeting, kiasi kwamba yani kila siku anakuwa anafikia ile targeting ambayo ni mpya, na the more unavyofikia target ambayo ni mpya, ndivyo hivyo ambavyo inakuwa ni ngumu sana kuweza kufanya biashara yako ikaweza kukupa matokeo ambayo ni mazuri, kwa sababu always utakuwa unakutana na strangers na sio watu ambao wanakufahamu. Lakini pia ukiinvest muda mrefu sana katika kufanya matangazo ya retargeting, ina maana kwamba hata wale ambao waliwahi kukutana na wewe pengine wakatilia shaka, wakikuona kesho wakakuona na kesho kutwa, kuna namna unaweza ukamshawishi na akakupa matokeo ambayo ni mazuri, kwa sababu the more ambavyo utakuwa unaonekana kwao, ndivyo hivyo the more ambavyo pia utakuwa unajenga trust, the more ambavyo utakuwa unaona una post pia content za kawaida, ndivyo hivyo ambavyo wanakuwa wanajenga trust. Sasa watu wengi huwa hatufanyi sana hii retargeting, ndio maana unakuta matokeo kidogo yanakuwa ni changamoto. Kila siku unapata wateja wapya ambao si rahisi na kubidi uanze tena mwanzo kwa ajili ya kuweza kuwashawishi upya. Lakini rate kama ungekuwa unafanya retargeting wale watu ambao una engage nao kwenye hizo page zako, kwenye account yako, lakini wale ambao pia uli engage nao kupitia matangazo, inakuwa ni rahisi hata kuweza kupata wateja ambao hautumii nguvu kubwa sana kuweza kuwashawishi. Kwa hichi ni kitu ambacho watu wengi sana huwa hawakielewi sana, na ni siri ambazo sio rahisi kuweza kuzigundua kama sio expert na hujafanya matangazo mengi zaidi. Lakini pia siri ya nne, watu wengi wanazungumzia mbinu kadhaa za kuweza kushusha ile cost ambayo unailipa tangazo lako linapokuwa linazidi kuonekana kwa watu. Tunaita CPM, ile cost ambayo unailipa tangazo lako likionekana kwa watu 1000. Kitu pekee ambacho huwa kinaathiri sana hii cost ni ad creative, yani picha na video ndio huwa zinaamua kwa kiasi kikubwa sana. Ukiwa na picha ambazo ni nzuri, ukiwa na picha ambazo ni quality, ukiwa na picha ambazo kweli zina attract, ni rahisi kuweza kutangaza biashara yako, ni rahisi kuweza kuwafikia watu wengi zaidi, ni rahisi kuweza kuonesha tangazo lako kwa watu wengi zaidi kwa cost ambazo ziko chini, simply because Instagram na Facebook nao wanakuwa wanaona kama na wao unawasaidia kujenga community yao ya mitandao ya Facebook pamoja na Instagram, watu waendelee kutumia hii mitandao kwa sababu unakuwa unatengeneza vitu ambavyo vinakuwa vinazidi kuattract watu wengi zaidi. Sasa utakuta mtu anapambana, sio nitafute settings, nitafute nini ambazo pengine zinaweza zikanipa matokeo mazuri, zinaweza zikashushia hizi cost ambazo anazitumia kwenye matangazo, lakini the only way, the best way ambayo itakupa wewe matokeo mazuri ya kukushushia hizi cost za kulipia matangazo yako ni kutumia ad creative ambazo ziko bora. Picha na video ambazo tunazitumia ni lazima tuzingatie ziko bora na zina attract engagement ili kuweza kuonesha Instagram the way ambavyo tangazo letu limeweza kukubalika na public, and then wao pia watatumia nguvu kubwa sana kwa ajili ya kuweza kulipush hilo tangazo letu ambalo litakuwa linafanya vizuri. Na kitu cha tano na cha mwisho ambacho of course watu wengi wamekuwa wakitumia vibaya na ni kitu ambacho kimekuwa pia kikiwacost watu wengi sana ni kwamba matumizi ya zile Advantage Plus features, nazungumzia kwa mfano sehemu zote ambazo utakutana na neno Advantage Plus kwenye targeting, kwenye budgeting, kwenye placement na vitu kama hivyo, ni kwamba huwa zinafanya kazi sana kama utakuwa umetengeneza data nyingi kwenye akaunti yako, lakini pia kama unatumia creative ambazo ziko bora zaidi. Yanamaanisha nini? Namaanisha kwamba kwa mfano let's say umeenda kufanya Advantage Plus katika upande wa targeting, ina maana kwamba Instagram sasa unawapa nafasi ya wao kuweza kujiongeza pia kutafuta watu ambao wanaonekana wanaweza wakawa labda the same na target ambayo unaifanya, licha ya kwamba pengine wanaweza isiwe ni target ambayo umeitaka. Narudia, yani ikitokea labda tunafanya Advantage Plus targeting, ina maana kwamba tunawapa pia Instagram nafasi ya kuweza kuangalia in case kama kuna mtu ambaye atajitokeza nje na ile targeting ambayo nimeifanya, kama kuna mtu mwingine ambaye atajitokeza na anaweza kuonekana kuwa ni mteja wangu, basi waweze kumuinclude kwenye hilo tangazo langu aweze kuliona. Sasa hii inafanya kazi kama hivyo nilivyosema, inafanya kazi vizuri kama una data nyingi sana kwenye akaunti yako, kwa sababu watakuwa na urahisi wa kuweza kupitia database ya akaunti yako wakajua ni watu gani ambao huwa una engage nao, ni watu gani ambao huwa wanakupatia matokeo mazuri, then wao ndo watatumia zile data kwa ajili ya kuweza kufanya kitu ambacho kitakuwa ni bora zaidi. The same kabisa na katika upande wa placement, kama kuna data za kutosha kwenye akaunti yako, wao ndo wataangalia kwamba okay, huyu mtu bana placement gani ambayo huwa inafanya vizuri kulingana na data ambazo zipo kwenye hii page yake, and then wanaamua wapi wapeleke tangazo na wapi waweke nguvu kubwa sana. Kwa hiyo haya ni mambo matano ambayo ni siri sana ambayo sio rahisi kuweza kuijua kama ndo unaanza kutangaza ama kama huwa unafanya matangazo yako kidogo sana kwa kudonoa donoa, huwezi ukazipata hizi siri ambazo ni exclusive sana, ambazo zitakupa wewe matokeo ambayo ni bora zaidi, ambayo inaweza kukupa matokeo mazuri na mwisho wa siku ukajikuta unatengeneza pesa nyingi sana kupitia matangazo yako ya Facebook pamoja na Instagram. Na hili ndio lengo kuu la hii podcast, kuhakikisha kwamba unapata matokeo ambayo ni mazuri, unapata knowledge ambayo itakusaidia wewe kuweza kutengeneza kitu ambacho kitakuwa ni bora, na mwisho wa siku ukapata matokeo ambayo ni mazuri kwenye biashara yako ambayo unaifanya kwenye haya matangazo ya Instagram pamoja na Facebook. So kama una ndugu, jamaa au rafiki ambaye unahisi hii podcast inaweza ikawa na msaada mkubwa kwake, tafadhali share naye hii podcast, lakini pia usisahau kuniachia comment yako, kitu gani ambacho umejifunza, lakini pia kipi ambacho unawishi kujifunza katika kuboresha biashara yako. Mimi naitwa Joram Tanzania.